Mayega ye, Bakoyangi mayega ye, mayega nunguli mayega ye, mayega wowo.
Kwa majina naitwa Mnimbo Juma Nasolo ama Saidi Juma Nasolo. Kwa historia za shughuli yetu hii, shughuli nzima inaitwa UNUNGULI. Lakini ndani ya UNUNGULI kuna vipengele tofauti tofauti. Yaani kuna UNUNGULI, kuna uyeye, kuna ukoyangi, lakini pia yako majina ambayo mengine zaidi yanahusiana na hilo neno UNUNGULI. Shughuli zetu hizi zimeanza muda mrefu. Kwa upande wangu mimi, kabla mimi sijazaliwa, na hata upande wa babangu mzazi ambaye amenilisisha mimi, yeye pia alizikuta kwa baba yake mzazi ambaye ndo alimlisisha yeye. Kwa hiyo kufariki kwa babangu 2015, ina maana aliyobaki kuwa mlisi wa shughuli hizi ni mimi. Utamaduni uliokuwepo hapa kwanza ni kuelekeza na kufundisha, na kikubwa ni kufanya tiba juu ya watu ambao watashambuliwa na nyoka. Kwa hali hiyo ndio hali ambayo mara kwa mara huwafanyia watu tiba hiyo na kutengeneza dawa ambayo inaenda sambamba na tiba husika. Kufanya hivi maana yake kwamba nyoka naye ana utamaduni wake binafsi. Utamaduni huu kila mwaka nyoka ana tabia ya kujivua gamba. Anapojivua gamba ndipo anapolazimisha mimi au wazazi wangu waasisi wa hii tiba kwamba wafanye tiba kila mwaka. Kama nyoka anavyojibadilisha kujitoa gamba ili kuongeza makali ya sumu, na sisi nafikia kila mwaka na sisi kuongeza makali ya sumu ili kuweza kumdhibiti nyoka wa design yoyote katika kanda hii ya nchi yetu hii ya Tanzania au Afrika Mashariki. Kwa nyoka, kwa upande wa nyoka, nyoka waliokuwepo hapa au nyoka ambao naishi nao hapa ni nyoka kwa sababu ya utafiti ama kuwaelekeza wanafunzi, sio kwa sababu ya kufuga aiza biashara ama maonyesho, hapana. Wapo nyoka kwa sababu ya wanafunzi kuwaelekeza kwamba nyoka huyu kazi yake na tiba yake anapomng'ata mtu dawa yake hii hapa, na huyu dawa yake hii hapa. Kwa hiyo nyoka waliokuwepo ni nyoka wale wale nyoka pori, wala si nyoka wa kawaida kusema eti ni nyoka. Nyoka wale wale ambao wanatambulika ni nyoka ambao wa Mwenyezi Mungu, na nyoka hao sasa ndio nyoka ambao nakaa nao kwa sababu ya kufundisha jamii mbalimbali katika shughuli zangu hizi nilizolisishwa. Kwa kawaida katika tiba hii ya nyoka hufundisha watu wa jinsia zote, na pia haichagui umri, kwa watoto wadogo, wanawake kwa wanaume, vijana, wazee. Ina maana hilo ndio kazi na jukumu ambalo ninalo, lakini pia hufundisha makabila mbalimbali, wa Wanyamwezi, Wafipa, wamekuwa Wasukuma na wa Makonde, makabila yote. Ina maana nipo tayari kuyafundisha tiba hii niliyokuwa nayo, lakini pia siogopi kusema kama atakuwa yuko mwenzangu naye anajiona anaweza kufanya tiba, kushirikiana naye na kubadilishana naye uwezo nilionao na yeye pia uwezo alionao, ili kuweza kukamilisha na kuionyesha kwamba kweli nyoka wanadhibitika kwa kutumia miti. Kwa mji huu ambao unafanyia mazungumzo ni mji wa Juma Nasolo Malema. Ni mzee maarufu Laukana, alitokea kijiji kimoja kinaitwa Mkange, huko ndo anazaliwa. Lakini hapa kwenye mji huu tunaozungumza, huu ni mji wake Juma Nasolo. Ukimuuliza Juma Nasolo utakuwa umefika hapa kwa design yoyote, uanzie mkoani, wilayani. Kwa hiyo kwa upande huo Juma Nasolo anatambulika sana kuhusiana na mizunguko hiyo. Sasa na mimi natamani nitambulike zaidi ya babangu Juma Nasolo ambaye alikuwa mganga mzuri, lakini pia alikuwa msanii wa ngoma mbalimbali. Kwa upande wangu mimi kama mimi, maneno ambayo ninayo katika jamii, nawaomba Watanzania wote, jinsia zote, mikoa na wilaya za nchi yetu, kwamba wafike ili niweze kuwafundisha tiba hizi za nyoka. Wako wagonjwa wa vidonda vya nyoka, wako wagonjwa wa sumu za nyoka. Kwa hiyo tiba hii tutapoieneza, ukweli tiba ya nyoka inatibika sana katika miti shamba kwa uwezo mkubwa mno, Na asilimia nyingi zaidi tiba za hospitali siwezi kuzibeza, nako wanaonekana wana uwezo, lakini tiba nyingi zinapatikana katika mitishamba, kwa sababu wako nyoka kama wazungu wanaita black mamba, jamii imezoea kuita kama koboko wa kijivu na koboko wa kijani. Lakini pia wako nyoka ambao wanaitwa swira, wako nyoka kipiri na nyoka wengine wanaitwa kangarukwi, yani Waswahili wa kawaida wanasema lufuruti. Kwa hiyo kwa nyoka hawa tiba yao nzuri lazima tuifanye katika miti shamba, kwa kuwa miti shamba huwatibia zaidi. Yuko nyoka pia wanamuita boom snake, yani sisi tunamuita nkwala. Nyoka huyu naye ambaye wanaonekana katikati hapa, sijui niseme kwamba ni tamaduni ambazo au wenzetu wa nje ya nchi wameamua kumtangaza kulingana na uwezo waliokuwa nao. Akishakung'ata mwili unavyopasuka kwa ndani, kumwagika damu kwenye pua, masikioni, damu sehemu mbalimbali zinaweza zikatoka damu. Kwa hiyo kwa nyoka huyu bado kwa upande wangu mimi na uwezo mkubwa wa kumdhibiti, na nipo tayari kuwaelekeza watu hawa wote ambao nimewaomba na kuwaazimia katika haya ambayo nimehojiwa ama nimeulizwa. Kwa tiba, najua tiba mbalimbali, kwamba naweza kutibia kwa kutumia miti magonjwa ya tumbo, labda mtu anaumwa kichwa, lakini pia nina tiba mbalimbali. Wenyewe kwa maneno ya kisasa wanasema unaweza kumuosha mtu kwa kutoa nuksi zake, pia unaweza kupambana na wachawi kwa design nyingine yoyote. Lakini pia nilizungumza kuhusiana na babangu Juma Nasoro, ufahamikaji wake. Naona hili linaonekana ndo swali gumu sana na swali la msingi kwamba Juma Nasoro alifahamika vipi. Juma Nasoro ndani ya nyoka hizi mchango wake mkubwa ulikuwa ni kujumuisha na kukutanisha watu wanapokuja viongozi mbalimbali wa serikali, kwamba kabla ya kiongozi kuja Juma Nasoro huhitajika kwenda kuhamasisha watu na kujaza watu kwenye mikutano ya rais, wabunge, labda kumekuja mwenge na vitu vingine. Juma Nasoro anatokea pale anawakilisha tarafa yetu. Lakini pia Juma Nasoro alishawahi kuwakilisha nchi mwaka 84 kwenye utamaduni wa ngoma inayoitwa Selo kutoka wilaya hii ya Bagamoyo, lakini pia kwenye mkoa wetu wa Pwani, na chuo pia kilitengenezwa cha sanaa Bagamoyo. Juma Nasoro alikuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu alifika mpaka Finland. Yuko rafiki yake anaitwa Philip Odona, mzungu ambaye anakaa Finland. Huyu mtu alishaishi sana hapa na alifundishwa ngoma ya Selo kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa maelezo ya kwake Philip wakati huo kabla hajafariki Nyerere, mtu huyu anasema alishafungua chuo Urusi, Moscow. Ana chuo pale cha ngoma ya Selo kutoka huku Tanzania. Kwa upande huu mwingine ambao wanazungumza kwamba, au swali gumu nililoulizwa kuhusiana na nyoka kwamba unawakabili vipi nyoka ambao wanafanya mauaji ama nyoka wanaleta shida sehemu mbalimbali. Upande wa serikali na mimi wa kwangu mimi, katikati tu kwenye uongozi huu wa rais huyu mpya na waziri huyu, na mimi nilifanya mchango wangu wa kukabiliana na nyoka ambazo zilikuwa zinasumbua Dodoma, lakini si Dodoma tu, ni sehemu mbalimbali kwa nyoka ambazo zinaua ama zinaleta shida. Huenda kuzitoa nyoka hizo mara kwa mara, ziwe za kimazingara ama nyoka za kawaida. Kwa safari zangu hufanya michango mbalimbali, na kikubwa kwa serikali, yani mimi huilalamikia hiyo inisaidie mimi kuniwezesha utamaduni wangu huu na uwezo huu nilionao, yani niwapate watu zaidi, niwaelekeze kabla ya na mimi kuitwa na Mwenyezi Mungu, ili tiba yangu hii isipotee na kumwenzi sana baba yangu. Kwa hiyo hukabiliana na nyoka kwenye mkoa wangu na nje ya mkoa wangu. Mara nyingi nyoka wanaoleta tabu huwakamata na kuwafanyia yale ambayo yanafaa kufanyia. Lakini pia nyoka ambaye mwenye kuleta usumbufu popote pale, na tabia ya kumtoa, na popote nitapoitwa nipo tayari kumfuata nyoka wa design yoyote yule ambaye atakuwa anaonekana analeta usumbufu kwenye kijiji husika. Kwa upande wa nyoka wa design ya muujiza wa kutuma ama nyoka wa kutega katika mashamba, Nyoka wa kutega katika mji. Nyoka hawa wana muujiza mkubwa, na muujiza huu ina maana huwa siri ya tiba, na hapo ndipo panapohitaji sasa kuwa na siri ya tiba na kujua, lakini pia hukabiliana nao na nyoka wa design hiyo aliyotumwa, ama na mtu anahitaji atengenezewe nyoka wa muujiza. Kwa hiyo jambo hilo mimi naweza kukubaliana na au kukabiliana nalo wakati wowote mtu atapohitaji. Kuna mahusiano makubwa, maanake swali liliopo linaonekana kwamba kuna mahusiano makubwa baina ya nyoka na ngoma ama kuazimishwa kwa kutengeneza tiba hii ambayo ipo. Kwa kuwa unapofanya hii shughuli huwataja nyoka majina yao, ukiwa na maana unahitaji sumu zao zisiwe na nguvu ya kutosha sana. Lakini pia utamaduni huu unamshirikisha Mungu pamoja na mizimu, ndo kauli ambayo inatambulika sana nchini. Kwa hiyo hushirikisha Mungu na mizimu ili kuomba sasa kwa nyoka asije akaleta shida yoyote kwa binadamu na kumuasili. Kwa hiyo kuna mahusiano ya karibu mno juu ya nyimbo ambazo zinaimbwa na shughuli ambazo zinafanywa, kama unahitaji kumuita ama unahitaji kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo kufanya hivi sasa kunasababisha nyoka kuelewa ama kuogopa kulingana na nyimbo husika ambazo zinafanyika kwenye tamasha hili la kila mwaka na kufanya dawa zao.
Osakala mayega ye, bakoyangi mayega ye, mayega nunguli mayega ye, mayega gogo.
Utamaduni humpokea mwanafunzi wa design yoyote kama nilivyozungumza awali kwamba awe mwanamke, mwanamme, na utamaduni huu unakuwa kama mtu ambaye au Watanzania ambao tumezoea kugawanyika ama kuingiliana katika upande wa kuoa. Kwa hiyo unajichanganya kwenye hali hiyo, anakuja unazungumza naye kwamba bwana, mimi nataka kujifunza tiba. Kwa hiyo kuna utamaduni wa kupata hichi na kupata hichi. Hapo sasa ndipo ninapoanza kumwelekeza na yeye atanilipa kile kidogo ambacho nitakuwa nimepanga naye. Na mimi hapo ndipo nitapoanza sasa kumuingiza kwenye utamaduni wangu na kumwelekeza vingi sasa atavokuwa anavihitaji kuhusiana na nyoka na tiba nyingine mbalimbali nilizozitaja. Wako nyoka ambao wanataga na wako nyoka ambao wanazaa, lakini wako nyoka ambao wanatembea usiku na wako nyoka ambao wanatembea mchana. Yaani nyoka wanalala usiku na nyoka wengine wanalala mchana. Nyoka wenye design kama ya kobra ama wanasema kule bara swira. Swira ni nyoka ambaye analala mchana, hutembea usiku, akiwemo na kipiri. Lakini pia yuko nyoka wanamuita ndelema, huyu pia analala mchana. Na ni nadra sana kumuona mchana akitembea, hutokea dharura kwenye makazi yake, labda kuvamiwa na maji ama moto au wadudu wenye jina wa kuitwa kama siafu. Nyoka hao ndio utawaona mchana wakitembea. Wako nyoka sasa kama koboko, alafu wako nyoka kama huyo boom snake. Hawa ni nyoka ambao wanafanya mawindo yao mchana. Sasa nyoka ambao wanaonekana wanazaa, nyoka anayezaa anaonekana ni kipiri ama futa, wengine humuita moma, ni wazungu husema Gabon viper. Nyoka huyu ndio nyoka ambaye anazaa, si kama anataga. Muda wake halisi nyoka ili apate mtoto mwingine humaliza mwaka mmoja au baada ya miaka miwili. Nyoka hapo hutaga tena mara nyingine, na mwenye kuzaa huzaa baada ya mwaka mmoja. Kwa nini? Utamaduni wa nyoka, hata ulaji wake kwa mwaka kwenye mawindo yake hupata mara moja kwa mwaka. Na utamaduni huu unapatikana kipindi cha pori limejaa majani ya kijani, sio wakati majani yakiwa makavu. Majani yakiwa makavu kwamba nyoka hujihami na moto na majanga mengine mbalimbali. Lakini majani yakishakuwa mabichi ya kutosha, miti imeziba, Ndipo atapokabiliana na ndege, na yule wa kukabiliana na panya na panya, na yule wa kukabiliana na wanyama wadogo wadogo. Kwa nyoka wale wakubwa hukabiliana na wanyama. Akishapata mawindo yake ya kula, akishashiba, basi hupotea ndani ya mwaka au miezi 6. Kwa hiyo nyoka kwa mwaka hula mara moja au mara mbili. Anakunywa sana maji. Unategemea na ukubwa ambao nyoka anao. Kama kwenye kutaga, nyoka akishakuwa mkubwa wa kutosha anaweza kutoa mayai mpaka 200 mpaka 120. Nyoka mkubwa. Nyoka hawa wa wastani wanaweza kutoa mayai 30 mpaka 40. Kwa nyoka hawa wadogo ambao wana tabia ya kuwa green mamba, black mamba na baadhi ya nyoka wengine hawa wadogodogo ambao wanafika saizi ya kidole cha mguu, nyoka hawa wanaweza kutoa mayai 6 mpaka mayai 8. Na nyoka hawa tunaosema kipiri akishakuwa mkubwa huweza kutoa watoto 30 mpaka watoto 50, na wakati mwingine huanza na watoto 20 mpaka 15. Kwa jamii inayonizunguka katika kijiji changu hichi, mimi huwaheshimu wenzangu, wanawake kwa wanaume, na wao wananiheshimu vizuri zaidi, wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo jamii hushirikiana nayo kwa shughuli za kijamii mbalimbali, misiba, sherehe na vitu vingine. Kwa hiyo sina hitilafu na wao, na wao hawana hitilafu na mimi, kwamba hukabiliana nao mara nyingi kama wenzangu na hukutana kwenye shida mbalimbali kama wenzangu. Naishi nao kwa amani na utulivu. Kwamba hii ndio dawa sasa ya kutibia na kukinga anayeng'atwa na nyoka, lakini pia yule ambaye atakuwa anahitaji kutibabu kwa yule anahitaji kukingwa. Lakini dawa hii pamoja na hawa ambao waliopo ndio wanafunzi ambao nimeachiwa na kuwaelekeza dawa hii umuhimu wake. Mwisho wa siku ni kweli unaonekana moto, lakini unapochoma hutokea mkaa. Kwa hiyo ule mkaa sasa ndio inakuwa dawa halisi, kwa sababu miti inaonekana hapo ni mbalimbali, si mti mmoja, zaidi ya miti 4014 iliyoingia hapa ili kufanya hii kuwa dawa sasa halisi kukabiliana na nyoka wote wa Afrika Mashariki na Kati, bila kuchagua nchi yangu ya Tanzania au nje ya nchi hii.
Mimi naitwa Omar Mohamed Chigalu, nikiwa mwanafunzi wa Juma Nasoro au fundi wangu sasa Mlimbo au Saidi Juma wa Miono, Chalinze, wilaya Chalinze, mkoa wa Pwani. Tangu 81 mwezi wa 12 nimeanza kazi hii mpaka sasa hivi bado naendelea.
Mimi Ramadhani Hussein Abdalla Seluhombo Lohotile ni mwanafunzi wa Juma Nasoro au mjomba wangu Juma Nasoro, nikiwa mwanafunzi wake katika uganga huu wa nyoka, na nashirikiana na kwa hivi sasa nashirikiana na vijana au watoto wake, ni mmojawapo akiwa Mnimbo. Kwa hiyo naendeleza huu uganga na mpaka hivi sasa tuko pamoja naye. Katika huu uganga wa nyoka na mwaka wa 4 huu. Hapo nyuma tulikuwa tu kama tunashirikiana na mjomba tu kama kawaida, akanielekeza hapa hapa hivi na hapa, lakini uganga rasmi ni mwaka wa 4 huu.
Kwa jina naitwa Juma Hamisi, kwa jina maarufu naitwa Juma Tili. Ni mwanafunzi wa mzee Juma Nasoro Malema. Nimeingia kwenye shughuli hizi tangia 92. Ila sasa hivi ametutoka mzee, ila tunaye fundi wetu, Tunaye fundi wetu ambayo tulioachiwa na mzee ambaye anaitwa Mnimbo Juma Nasoro. Ndio tunaye sasa hivi na bado tunaendeleza na shughuli za uganga wa nyoka, na sio uganga wa nyoka tu peke yake, kwamba kusaidia watu juu ya maradhi mbalimbali ya kibinadamu.
Mimi naitwa Kogi Omari Juma Nasoro. Nimetokea Morogoro, nimekuja nyumbani kwetu Miono. Kitu tumekuja hapa katika tambiko ya jadi ni ya mzee wetu, na sisi tunaifuatilizia hii tambiko mpaka mwisho, na sisi hapo tutangulie kufa au hapo atakatufie sisi, na wengine hapo wanaobakia nao wataifuatilizia hii tambiko na mambo yote watayafuatilizia, kuanzia matibabu ya nyoka na masuala yote ya Kiswahili na utamaduni wote tutaufuatilizia. Ila masikitiko yangu au malalamiko yangu nikopo naomba serikali, kwa sababu tuliahidiwa au babu yetu mzee wetu aliahidiwa kipindi hicho cha nyuma kama kitajengwa chuo cha utamaduni hapa Miono kwa Juma Nasoro Malema, lakini mpaka sasa hivi chuo hakijajengwa na utamaduni sisi tunaendelea nao, na tunao uwezo mkubwa wa kufundisha utamaduni kuanzia tiba ya asili, kukamata nyoka, kutibia nyoka na utamaduni wa ngoma ya selo. Uwezo huo tunao mkubwa, lakini msaada tunaomba serikali itusaidie, itufikirie kama hivyo alivyoahidiwa huyo mzee kipindi hicho, basi watutekelezee. Tunaomba serikali, sina mengi ya kuzungumza, ndio hayo.